Hapo karibu kwa wajomba ambapo ni Mombasa, na ni kwamba mradi wa elimu wa No Child Left Behind huko Mombasa sasa umechangia katika idadi kubwa ya wanafunzi wa shule za sekondari kusalia shuleni haswa kutoka familia zisizojimudu. Mpango huo kufikia sasa unawasaidia wanafunzi 40,000 kila mwaka. Kilichosalia ni walimu na wakuu kujitokeza kuwasilisha idadi ya wanafunzi kabla ya kupokea udhamini huo. Kevin Mutai sasa na maelezo zaidi.
Wanafunzi kutoka shule za sekondari jimbo la Mombasa, zile za kutwa na hata za mabweni, wamepata nafuu baada ya kupokezwa udhamini wa pesa za elimu.
This is money that comes all at once. It is as opposed to you sending students back home. Somebody will go, come back with 500, another one with 1,000. For you to be able to accumulate the money so that you can even pay the workers for 1 month, it becomes a big problem.
Kila mwaka shilingi milioni 200 zimetengewa mpango huo ambao sasa umewafaidi zaidi ya wanafunzi 40,000. Mwaka jana ni wanafunzi zaidi ya 17,000 kutoka shule za mabweni walifaidika, huku wenzao kutoka shule za kutwa wakipokea zaidi ya shilingi 30,000.
Any principal can tell you when you're given 1.5 million at a go to your school, you are able to run most of your programs and you do so well.
Criteria iliyotumika ni kwa mtoto mwenyewe ana bidii na mtoto wazazi wake wanajitahidi, lakini hali ni ngumu.
Juhudi ambazo zimewasaidia wanafunzi kukata kiu ya elimu.
Kwa kuna wakati wengine siendi shule, naweza nikaregeshwa na school fees, sababu sasa hii masomo yote naweza nikapata kwa muda, hakuna somo ambalo naweza likanipita.
Wazazi wanasumbuka sana kutafuta hizo fee nini ili kusaidia sisi.
Changamoto kubwa ni kuja kuona hawajazingatia elimu ni nini. Tunafaa tuwe na civic education ya kuelimisha wazazi, tuambie elimu, umuhimu wa elimu.
Wito kutoka kwa wazazi ni kuongeza hela kwa mradi huo ili kuwapunguzia mzigo wenyeji eneo hilo. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.